Je, Harmonize amemaliza tofauti wake na mwanamuziki mwenzake Juma Jux? Hii ni baada ya wawili hawa kuonekana wakifurahi kwa pamoja wakiwa wanazungumza kwenye siku ya utoaji wa tuzo za muziki nchini Tanzania ambazo zinafahamika kwa jina la TMA, yani Tanzania Music Awards, ambazo zilitolewa usiku kuamkia tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere JNICC. Na kwenye picha hizo tunawaona wawili hao wakiwa wamekaa wanafurahi kwa pamoja. Of course kwenye ile sehemu ambayo alikuwa amekaa Marioo, amekaa Harmonize, lakini pia amekaa na Jux. Ukiwaona jinsi ambavyo picha hizi ambazo Harmonize mwenyewe ameshare pia kupitia kwenye page yake ya Instagram, ni wazi kabisa wawili hawa wapo na maelewano mazuri sana. Ule utofauti ambao ulikuwepo kati yao pengine wameshamaliza kila kitu. Na Harmonize mwenyewe kupitia Insta story yake alikuwa ameposti picha hizo na kuandika maneno haya hapa, "Last night Tanzania Boys", akamtagi Marioo, akamtagi Juma Jux, hashtag TMA 2021. Yes, vijana wa Tanzania hawa wakiwa kwenye picha moja ya pamoja. Of course Harmonize na Juma Jux inasemekana kwamba kulikuwa na utofauti fulani hivi ambao ulijitokeza. Hii ni baada ya Juma Jux kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kueleza hisia zake baada ya Harmonize na timu yake kumweka kati ya watu ambao watapanda kwenye jukwaa la tamasha la Afro East Carnival ambalo lilifanyika pale Tabata shule. Juma Jux akaongea kwake akasema kwamba hajawahi kuona ukaribu wa Harmonize wa kivile, japokuwa Harmonize alishawahi kumtafuta kuhusiana na issue hiyo nzima kutokana na show hiyo, lakini hawakufika katika mwafaka. So alishangaa kuona jina lake liko pale. Alipitia wakati mgumu pia kwa sababu mashabiki wa Harmonize walimsakama sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wakatime kama vile wawili hawa kuna tofauti, na pengine tofauti zao kwa sasa ziko poa, lakini Jux mwenyewe alisema kwamba hajawahi kuwa na tofauti na Harmonize mpaka kutokea kwa issue hiyo nzima. So alikuwa anahitaji tu heshima ya uongozi iweze kufuatwa na utaratibu kama msanii. Pale ambapo mtu anahitaji kufanya kazi na mtu, basi management lazima zikae chini, zizungumze, zikubaliane, sio tu unatumia majina ya watu katika biashara zako bila kufikia katika mwafaka au makubaliano rasmi.